Masikini mzee wangu, hali yake inazidi kuwa mbaya, ni afadhali ya jana. Yaani natamani ningekuwa na dada zangu, labda kuna kitu ambacho tungezungumza kingeweza kumsaidia mzee wetu. Hapa inabidi nimtoe Ufaransa nimpeleke Germany kwa ajili ya matibabu, akapate matibabu, kwa sababu nikizembea naweza nikampoteza baba yangu, na siko tayari kabisa kuweza kumpoteza baba yangu. Ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Huyu mzee, hiyo gari alikuwa anakimbiza ama alikuwa anafanya nini? Kwa sababu hata kama braking imekatika, alikuwa kwenye mwendo wa taratibu, isingetokea haya yote. Hichi kilichotokea kinanitisha. Lazima kutakuwa kuna mkono wa mtu. Moyo wangu unaniambia kuna mkono wa mtu, lazima, sio hivi hivi.
Mdogo wangu, natoka kidogo. Nimeitwa kituo cha polisi. Shangazi yako amekwenda kushtaki. Amesema nimempiga sana. Nimeitwa pale mahakamani. Nataka nikawasikilize wanasemaje. Na amelazwa hospitali. Polisi anavyotoa maelezo yake anasema kwamba alienda kumwona hospitali na alimkuta yuko katika hali mbaya. Sasa sijui hali mbaya hiyo ni hali mbaya gani. Nilimuuliza maswali machache, sikatai nilimpiga shangazi na nilitaka alazwe ili aelewe uchungu ambao anaopitia baba, kwa sababu haiwezekani baba yangu amelala yuko mautiuti wakati aliyemsababishia matatizo yupo. Na shangazi alinikubalia mwenyewe kwa mdomo wake kwamba ndiye ambaye alimsababishia baba kile ambacho alichokipata ajali. Unategemea ningemwangaliaje? Ningemwachaje? Ni lazima apate tabu ambazo anapitia mzee Joseph. He? Dada, basi tunaondoka tunaenda wote. Haiwezekani huko kituo cha polisi uende mwenyewe. Ni lazima tuende wote. Je, wakikuchukua wakakufungia, alafu mimi hapa nabaki na nani? Kwa sababu hata mimi jana nimempiga yule Marlene. Nimeona tu anatuletea ujinga ujinga, alafu ananijibu majibu ya kijinga jinga tu. Nikampiga. Dada, mimi sasa hivi nitakusupport. Nisamehe sana, mwanzoni sikukuona kama mtu mzuri, lakini sikujua kama wewe ni mtu mzuri katika familia yetu. Ni mtu ambaye unasimama kwa ajili ya ndugu zako na baba yako. Dada, tunaenda wote huko mahakamani. Siwezi kukuacha ukaenda mwenyewe. Sasa hivi hapa tumebaki mimi na wewe tu. Kaka, hebu sikiliza kaka anavyosema kila wakati, baba hali yake inazidi kuwa mbaya. Dada, na hiyo pia tunatakiwa tumhamishe baba, tumtoe France, tumpeleke japo German, akajaribu tena matibabu huko. Mdogo wangu, hakuna haja ya kunifuata, hakuna haja ya kwenda wote. Wewe nisubirie, usiponiona baada ya masaa kadhaa, ama ukipiga simu yangu ukiona sipokei, njoo kituo cha kati. Nitakuwepo pale kwa sababu ndipo ambapo nimeitwa, lakini naamini ya kwamba hawawezi kunifunga. Hawana kithibitisho chochote. Wanathibitishaje kwamba mimi ndo niliyempiga? Na ile nyumba haina kamera. Nina uhakika 100%. Kwa hiyo shangazi imekula kwake. Kwanza nitakavyoenda na sura ambayo hata wale mapolisi wenyewe watajiuliza, huyu ndiye aliyemdhuru? Watakataa kwa sababu hawana kithibitisho. Kwa hiyo mdogo wangu, wala hata usijali, usiwe na shaka. Unaogopa nini mdogo wangu? Tuko pamoja. Wakati huo wewe endelea kuangalia ni hospitali gani nzuri German ambayo tunaweza tukamtransfer baba. Baba yetu kwanza, kwa sababu yule ndo muhimili wetu. Sawa basi dada, mimi nitafanya kama ambavyo umeniagiza, lakini endapo wakitaka kukuweka ndani, dada, usisite kuniambia. Unajua namna gani ambavyo mimi umeniacha na hofu. Na huyu shangazi nitamfata huko hospitali ili akanipatie maelekezo mazuri. Kwa nini anataka kummaliza baba yetu? Na baba yetu akifa atamla nyama, na sitaka nimsahau katika maisha yangu wala kumsamehe. Hanijui vizuri, ananionaka siku zote Sharon kwamba sina akili. Hajui kwamba mimi waga naamuaga tu na nyamaza kimya. Hajui kwamba mimi nina maamuzi yangu ya kukaa na kuangalia mambo. Aendelee kuniona mimi kama taira. Sasa taira ambalo analijua amelichonga yeye, hili taira litamfumukia na hatopenda nitakachomfanyia na hatosahau katika maisha yake. Mimi siogopi, nina maamuzi magumu pindi ninapoamua vitu vyangu.
Kati Lady, leo nimeamua kubaris na kudadis. Yaani huku kuna upepo mzuri sana. Unajua wakati mwingine najiuliza mbona nakosa mambo mazuri eh? Kati Lady napata hewa fresh hmm? Nikikumbuka ujana wangu namna ambavyo ulikuwa, yaani ulikuwa ni ujana ambao yaani nilikuwa nalinga bwana. Mimi sio kama wasichana wa leo hii eh? Yaani nilikuwa nikiitwa na mkaka namwangalia kwanza, naangalia hiyo miguu yake, yaani ana vidole kama vya kuulia nyoka, yaani Kati Lady nilikuwa nakimbia. Naangalia smart mind. Lakini sasa hivi nimejikuta naanguka kwenye toribo. Manake yule sasa Mafrunye. Ni nani yule? Ilikuwaje kwanza nikaanguka kwa Mafrunye? Kweli ukilinga sana ukiwa mdada, uzeeni utakuwa mwanga. Unakubali tu yoyote, kibogoyo twende.
Hivi wewe, si nimeshakwambia uondoke zako? Sasa unanifuata unanifuatia kitu gani? Nimeshasema Otto sikutaki. Nimekavunja mkataba na wewe. Pale nilipokutoa ndipo utakaporudi. Yaani una kazi ya kuongozana na mimi. Angalia sasa, limeshaingia giza. Unataka mimi nisikubaliwe kukaa kule. Unataka yule Fatuma Kibadule anifukuze na mimi, si ndio? Sikiliza nikwambie Rene, Rene nisikilize. Kama ulijua mimi Otto nina pesa, wacha nikwambie mifuko ni mitupu. Ni mifuko ni mitupu kabisa. Na kama ulijua lile ni jumba langu, niwacha nikwambie pale ni kwa baba yangu. Yaani mimi sina hata, yaani hata kijiko bado sijanunua. Kwa sababu katika lile jumba nimekuta kila kitu. Na sasa hivi wacha nikwambie, kila kitu kimechukuliwa kwa sababu yako wewe kisirani mwanamke. Wakati wengine wanaoa wanawake ambao wana faida, wanaleta nyumbani na vitu na vitu wewe umeleta kisirani, nimefukuzwa sasa, tunalala barabarani. Ndio unataka hivyo?
Hivi nikuulize, wacha nikuulize tu. Hivi unategemea mi naenda wapi? Unategemea Rene ninaenda wapi? Nimeshakuambia hakuna mahali ambapo ninakwenda. Nitizame vizuri. Nitizame vizuri Otto. Hakuna mahali ambapo ninakwenda. Kama ulivyokuja ukanivuta mkono pale, ndivyo ambavyo tutaishi wote. Na kama unafikiria kwamba mimi naogopa, mimi siogope kitu Rene. Sijawahi kuogopa kitu. Unategemea kabisa mimi nikaangalike? Ai, wacha nikwambie, mimi sijawahi kuogopa. Na tutalala hapa barabarani. Kwa nini tusilale barabarani? Yaani mwanamume unaonekana mwanaume mzuri namna hiyo. Eh? Kumbe hata hauna kitu chochote. Yaani umekuja umenichukua kule kwa mbwembwe nyingi. Mimi nikaaga sasa nimeolewa. Unajua nimekaa miaka mingapi nikiwa nasubiria mchumba? Unajua Rene nimekaa kiasi gani ambapo nilikuwa nasubiri yoyote atokee? Eh? Nikawa na yaani nilifika mahali kila kitu chochote niko tayari kukikubali. Ukatokea mwanaume handsome boy. Ukaniambia kwamba mimi unanioa. Unafikiri Rene nilifanya nini? Nilikubali. Sasa hivi unaniambia nirudi nyumbani. Wapi? Wapi? Yaani siendi mahali, tutalala barabarani.
Hivi wewe nikuulize, kwanza nilikuwa sijakutizama vizuri. Hebu sikiliza nikwambie jinsi ambavyo uko mzee wewe. Unasema yani mimi ndo nimekuja kukua. Mimi tayari nimeshakuwa na wanawake wawili. Wewe ni wa wapi? Tena ni wanne. Ningoja nikwambie, mama yake Jessica, mtoto wangu wa kwanza. Mama yake Josephine, mtoto wangu wa pili, alikuja hapi? Amekuja Fatuma Kibadule. Na wewe ni wangapi? Halafu unaniambia nini? Eti uniache. Nani amekuambia? Nani alale barabara? Kwanza mimi mgongo wangu mafuta yote yametoka. Unafikiri uzazi watoto wawili ni mchezo? Wewe Rene una watoto wangapi? Na ndio maana ulikuwa yaani nilivyotokea, yaani hata kujiuliza mara mbili. Jinsi ambavyo ulitoka mbio, mimi mwenyewe nilijiuliza, huyu mwanamke ni mzima ama mwanamke ana matatizo? Kwa sababu haiwezekani wewe mwanaume umekutana naye tu unaenda. Yaani unaenda ni kama taandam sasa. Unaenda tu, unaenda tu kama umekatwa kichwa.
Hayo unayoyazungumza, wacha nikwambie, mimi Rene haya nihusu. Yaani wewe ongea kujifurahisha, lakini kama unalala barabarani, wacha nikwambie, kwa sababu ni mpenzi wangu na ulikuja ukanifuata mwenyewe, tutalala sote hapa barabarani. Nakwambia tutalala sote. Kama unaagua baba, tutaagua wote. Yey, wewe ndo kipenzi mwenyewe. Unafikiri yaani kumfata mwanamke, unafikiri unacheza na wanawake? Yaani unamwambia tu kitu ambacho unataka alafu unaenda. Nani amekwambia nakuachia? Nikuachie kwa sababu gani? Hivi unanijua mimi vizuri? Unanijua vizuri? Nilinyonga ng'ombe. Nilinyonga ng'ombe. Yaani nikaishika ng'ombe. Ng'ombe mkubwa mkubwa mzima. Amekaa miaka 5 nilimnyonga. Wewe nashindwa nini kukunyonga? Si bora nikunyonge tu ufe. Niseme sasa nimekaa eda, nimekaa msiba. Labda yule baba mkwe anaweza akanionea huruma akanipa chochote kitu na mimi nikapata. Kama ameweza kumpa yule nyangumi ambaye yuko kule nyumbani kwako, ataachaje kunipa mimi? Atanipa tu hivyo vitu.
Shoga yangu, mfanya biashara mwenzangu, yani karibu. Sijaianza hiyo biashara lakini nakwambia yani nina mafanikio na ndoto tele. Jamani, wale waliokuwa wanakaa na mimi hapa, nilikwambia amekuja mume wa, kumbe sikukwambia, wacha basi nikwambie nikupashe. Maanake mie kukaa na kitu ndugu yangu, friji hata haligandishi. Friji langu haligandishi bovu hili, na limeanza kubovuka siku nyingi tu. Wacha nikwambie, nilikuwa nakaa na mwanaume hapa, jianaume ambalo babake ndo mwenye umjengo. Basi si akamweka hapa kama yani limewekwa kama toto la kike tena. Ndo limekaa limejifaragua limejilaza tena hapo, likaleta na mwanamke ndugu yangu, sijui mwanamke bondia, sijui ndugu yangu, sijui yule mwanamke ananyonga ng'ombe, sijui vitu gani. Nisiende kumuita baba mkwe nikamwambia wafukuzie mbali, kafukuzia mbali. Sasa hivi mimi ndo mama mjengo, kwa hiyo karibu nyumbani kwangu. Jitandaze shoga yangu, mfanya biashara. Jitandaze kweli kweli. Sasa hivi naongea na watu ambao tunaenda nao sawa. Wewe mfanya biashara na mimi mfanya biashara. Ajai. Sawa dada, nimeshakaribia. Lakini mimi nilitaka nikuletee tu yale mahesabu ambayo ulihitaji. Nashukuru sana. Lakini kikubwa zingatia maeneo ambayo utakayofanyia hiyo biashara. Kwani dada, umepanga kuanza biashara yako na mtaji kiasi gani? Kwa sababu biashara unayoifanya na mtaji ambao unataka kuanza nao pia una maana kubwa sana. Wewe umepanga kufanya biashara gani na mtaji umepanga kuanza nao wa shilingi ngapi? Labda nitaanza kwa kukushauri hapo, kwa sababu naweza nikakupatia mahesabu haya ambayo nimekupatia, lakini ukakuta wewe dada yangu Fatuma, kumbe biashara unayoenda kufanya haiendani na mtaji ambao umeuweka, ikawa tu yani umeenda kupoteza muda wako. Kwa hiyo inabidi uangalie mtaji wako ambao uko nao na biashara ambayo unataka kuanzisha. Usiende tu kwa ajili ya kuchekesha watu. Labda una shilingi tuseme 100,000. Ipo biashara ya 100,000 ambayo itakuletea faida, lakini Subiri kwanza, subiri kwanza mfanya biashara mwenzangu, Yaani huo mtaji ndugu yangu mwenyewe, yaani huo mtaji nakwambia unatembea kwenda kuwekwa benki. Bado sijapewa huo mtaji, sijajua ni mtaji kiasi gani. Ila ndugu yangu mimi nataka mambo makubwa. Yaani kama nilivyopata hii mjengo, napataje mambo madogo mimi? Unafikiri wanaweza kanipa mtaji wa genge? Haiwezekani ndugu yangu, sikiliza nikwambie mfanya biashara mwenzangu wewe. Yaani hapa baba mkuu wangu kama unavyojua hivyo tena Zimba. Japo sijaolewa na mwanae lakini amejitolea kunipatia hiyo miji pesa. Ameniambia atanipa miji pesa nifanye biashara yoyote. Nakwambia baba mkwe hata nikimwambia nataka kuinunua Dubai niilete hapa. Yaani baba mkwe najua kabisa atanunua hiyo Dubai ailete hapa. Ndugu yangu wewe nimemtoa katika shida. We kuona utupu wa baba mkwe ulishawahi kuona wewe? Hey, nakwambia ndugu yangu acha. Kidogo afe, yani mimi nimetoa kisu kwenye koromeo lake. Wewe unategemea baba mkwe wa Dubai hata ilete hapa? Sikiliza nikwambie, mambo ya pesa ndugu yangu wala hata yasikupe shida. Fatuma Kibadule na uhakika tena na Hey, sikiliza nikwambie wewe. Wewe kimbaba, sikiliza, mambo yameharibika. Nakwambia yule mapangi. Yeye mapangi. Kipilimbi. Yaani Kipilimbi ananisumbua sijawahi kuona. Yaani anasema sasa hivi namna ambavyo unafanya kazi ndivyo ambavyo unalipwa. Hiyo ni sheria gani ambayo ilikuja huko? Mbaba. Tugome tumtoe Kipilimbi. Hiyo tuangalie hiyo bleach yake ataenda kupakia wapi? Unafikiri bleach itakapo kama sio sisi kufanya kazi? Hiyo bleach ataiweka wapi? Nikuulize tu. Huyu Madam Kipilimbi unafikiri kuna wakati mwingine mimi namwangalia najiuliza, huyu ni nani ambaye alimwajiri? Huyu mablichi ni nani ambaye alimleta hapa? Unajua mablichi, yani nikimwangalia hivi nashindwa kuelewa ni mtu wa design gani? Wewe. Yaani huyu mablichi ukimwangalia namna ambavyo anaangalia, yani ni kama amepata tatasuko la mwili. Yaani ukimwangalia kabisa, yani vitu ambavyo anavipanga hata vipo huku duniani. Yaani nifanye kazi eti masaa mawili nalipwa kwa ajili ya masaa mawili, mwisho wa mwezi niko hapa kwa ajili ya kupokea masaa mawili. Si bora nikakae kule kanisani nideki, nifagie, nioshe vyombo. Kweli? Kwa taarifa yako, sitaki unisumbue kwa mambo yako. Kama unafanya kazi kwa masaa mawili, mimi ningekulipa lisali moja, kwa sababu mimi mwenyewe sijui kazi gani ambayo unakuja kufanya huko. Ni kimbaba, lakini nimeolewa, nina familia yangu, nina maisha yangu. Zamira, kila siku kazi kuwapatia wenzako majina ofisini. Waite mara Kipirimbi, mara uniite kimbaba, mara uniite kitu gani. Umefaidika na nini? Zamira, hebu badilika. Mbona ubadiliki wewe? Umeanza urafiki tokea mwaka gani? Upo tu. Una kazi ya kuanza kuwatangazia wenzako maneno mabaya na kuongelea maneno mabaya. Sasa kwa taarifa yako, mimi muda wa kukaa na kukusikiliza sina. Nina ya kwangu mengi ambayo yananipasua kichwa. Nianze kukaa na kukuwaza wewe? Hayo ya kwako utajua nayo mwenyewe. Ukiamua kunyoa, ukaamua kusuka, ukaamua upeleke kushoto, ukaamua kupeleka kulia, ni wewe sasa. Chaguo ni la kwako. Lakini mimi ndugu yangu, Hayanihusu hata kidogo. Umesikia eh? Utajua na mwenyewe. Yaani tokea ujue kuweka hayo mawigi ya bleach na iko kibesi kikapungua pungua. Yaani naona, yaani mambo unayoyafanya. Sikiliza nikwambie wewe. Yaani wewe unasherehekea kabisa mimi kulipwa hiyo pesa. Unasherehekea. Yaani kibaba sijawahi kujua kama una roho mbaya kiasi hicho. Unajua nilikuwa nakuona kibaba angalau unaweza ukawa rafiki yangu, lakini sikujua kama una matatizo mengi kiasi hicho. Hata zako kwanza huko. Kwanza ulinibiaga huyo Lari wangu. Unajua Lari alikuwa awe mchumba wangu. Kwanza nitaenda kumfuata mama yake nimwambie huyo Lari alinipendaga mimi kwanza. Alafu nione kama utakaa na huyo mamake vizuri. Yaani sikiliza nikwambie kibaba. Wewe ni kunifanyia hayo mambo. Ni hawakuongea hayo maneno ambayo umeongea. Unajua kibaba, wakati mwingine mimi huwaga na kuangalia yaani nakuwa sikuelewi. Yaani sikuelewi haki ya Mungu wallahi tena mimi sikuelewi. Yaani nikikuangalia, yaani nakuona kama sijui kitu gani. Haya bwana. Sasa umeolewa. Unaniringishia mimi kwamba mimi sijaolewa, si ndio? Ngoja utaona tu. Utaona tu na mimi nitapata wa kwangu.
Wapendwa watazamaji wa channel yetu ya Doreen Kipepe TV, wacha niwaambieni leo tumekuja na ule umbea mwingine. Umbea wa leo ni wa moto jamani, wa moto, sijui hata niwaambieje jamani, umbea ulivyokuwa wa moto jamani. Doreen Kipepe naogopa tena kusutwa. Lakini wewe mtazamaji, nikipigwa mimi Doreen Kipepe, nikisutwa mimi Doreen Kipepe, lakini lazima niwaletee ule ubuyu, yani ubuyu ambao ubuyu kweli kweli, ubuyu wa moto jamani, ninavyoupakua hata huwezi kujua. Basi leo tuko na mwenzetu mwingine ambaye amekuja kwenye lile sakata zito ambalo kama mnalikumbuka, alikuja mke wa mfanyabiashara maarufu ambaye anaitwa Dorian Gonzalez. Alikuja kulalamika kwamba wanamnyang'anya mtoto wake na hawataki aweze kumuona mtoto wake, aweze kuzungumza na mtoto wake, na akasema kwamba anayechangia hayo yote basi ni dadake na Dorian ambaye anaitwa Chantel Gonzalez. Tumepekenywa huku na huku na huku na huku kwenda kumtafuta huyo Chantel Gonzalez, basi dada yuko bize. Ndugu yangu hatujafanikiwa kumuona, lakini leo tuko na kaka yake hapa. Kwa hiyo naomba nimkaribishe. Basi mgeni wetu, ningeomba ujitambulishe. Watazamaji wanasubiri kuona na kujua ni nini ambacho kinaendelea. Mbona mama mtoto ambaye amebeba mtoto wake ndani ya miezi 9 jamani, mnamkataza kumuona mtoto wake? Je, ingekuwa ndo wewe ungevaa viatu vya huyo mama mtoto, je ungeweza? Sisi kama Doreen Kipepe TV tuliona hilo haliwezekani. Kwa hiyo labda utuambie wewe ni kitu gani ambacho kimekupelekea mpaka ukaanza kumnyima mama wa mtoto wako kuweza kumuona mtoto wako? Wakati alimbeba tumboni miezi 9, wewe ukuwepo kule tumboni jamani, eh? Wewe ni mfanya biashara mkubwa, una pesa nyingi. Unamzuiaje mtoto kuweza kumjua mama yake? Nataka tu nijue hayo machache, kwa sababu uchungu wa leba mwenzangu, uchungu wa uzazi ule, uchungu wa kupushi anaujua mzazi, na yule ni mwanamke na nusu, anaonekana alipushi tena kapushi kweli kweli. Hebu nieleze, waeleze kwanza watazamaji, wewe unaitwa nani eh? Na kwa nini ulimnyang'anya huyo mke wako huyo mtoto eh? Waweze kukuelewa.
Kwa majina naitwa Dorian Gonzale na mliye mhukumu ni dadangu anaitwa Chantel Gonzale, na pia ni mdogo wangu. Naweza nikasema ni dada na ni mdogo kwa sababu amezaliwa nyuma yangu na ni mtoto wa kike pekee katika familia yetu kama nilivyo wa kiume pekee katika familia yetu. Ni hivi, kwanza ningeomba mtangazaji upunguze pupa. Mimi huwaga napenda kwa utaratibu sana kuelewana na pia kuweza kuzungumza kwa utaratibu. Samahani kama nitakuwa nimekuingilia katika kipindi chako, lakini hivyo ndivyo ambavyo nimeomba ili tuweze kuendelea na mambo yote haya. Kwa hiyo najua sitakuwa nimekuharibia kazi ama sitakuwa nimekuharibia mipangilio yako mingine.
Watazamaji wa Doreen TV, jamani, unaona huyu mgeni wetu namna ambavyo anatupangia. Tufanyaje sasa? Lakini ndo tunataka tusikilize udaku. Sina namna. Kakaangu, nimekusikia. Naomba utueleze kwa nini umemzuia mke wako kuweza kumuona mtoto wako? Unajua jambo hilo linanishangaza sana. Kakaangu nisamee. Mimi hii ndo ongea yangu na ndio maana niko katika hiki kipindi. Mimi napenda tu kuelewa wewe na dadako mna mkakati gani, mna mpango gani? Kwani dadako ndo ambaye alimzaa huyu mtoto? Huyu mtoto ni wa kwake? Nisamee kama nitakuwa nimekosea, lakini lazima ukweli usemwe. Dada yako anahusikaje na huyu mtoto? Mtoto nasikia mama yake ame sneak around akaenda kumuona. Then mtoto akamkataa mama yake. Kwa sababu gani? Chuki aliyopandikizwa ndani yake yawezekana ni chuki kubwa sana. Ndio maana amemkataa mama yake. Hebu niambie, ni shida iko wapi?
Kwanza kabisa nikusahihishe, mimi siwezi kumzuia binti yangu kuweza kumsalimia mama yake. Mimi nimelelewa na mama yangu na ninajua maadili na ninajua upendo wa mama kwa mtoto. Lakini huyu ambaye anajiita aliyekuwa mke wangu Jacinta hakuwa mama bora kwa mtoto wetu.
Nadiriki kusema hivyo kwa sababu asingekuwa dada yangu Chantel Gonzale, huyu mtoto angekufa. Mtoto amezaliwa, mtoto anaumwa. Mtoto huyu sasa hivi ambaye anamng'ang'ania na kusema kwamba anampenda, alikataa kumnyonyesha mtoto akiwa ni mchanga amezaliwa. Alikataa kushika kinyesi cha mtoto wake amsafishe pindi alipojisaidia. Alikataa kufanya chochote kwa yule mtoto, akidai kwamba endapo angemnyonyesha mtoto angeharibu maziwa yake. Ndo mama huyo anayempenda binti yake, akidai kwamba hawezi kushika kinyesi wakati yeye ni binti mrembo. Aliniacha na mtoto wa mwezi mmoja na akapata mzungu, akaamua kuondoka kwenda Australia. Mama huyu leo hii anayedai mtoto wake hakuwahi hata kumuulizia mtoto wake anaendeleaje, mtoto wa mwezi mmoja. Nilimkabidhi dada yangu mtoto huyu ili aweze kumlea, na kama asingekuwa Chantel, leo hii mwanangu asingekuwa hapo alipo. Mtoto aliumwa kidogo afe, alikuwa na matatizo ya figo akiwa mtoto mdogo. Dada yangu ndio ambaye alitoa figo yake moja. Dada yangu huyo ambaye anahukumiwa ndio alitoa figo yake moja akaokoa maisha ya binti yangu Chantel Gonzale ambaye leo anahukumiwa. Yule mtoto dada yangu amekuwa akimfuatilia, nikishindwa kumfuatilia mimi, anamfuatilia dada yangu. Nilipata matatizo, nilikaa almost mwaka mzima nikiwa naumwa naugua. Dada yangu alisimama na mwanangu, alimbeba kama mtoto wake, kama damu yake. Hebu nikuulize, mpaka hapo tu tulipofika, tuachane nao mambo mengine. Ndugu mtangazaji, unaona mama huyu anastahili kweli kuitwa mama? Kuna mama wengine wanajifungua lakini hawajui thamani ya kile kiumbe ambacho wamekibeba. Sio kila anayejifungua na kubeba mtoto anastahili kuitwa mama. Huu ni ujangili.
Kweli huyu mwanamke sio mwanamke wa kweli. Sikujua alipokuja hapa Doreen TV alikuja kunihadaa kwa hilo ili aweze kumchafua Chantel Gonzale. Naomba mnisamehe sana. Sikujua haya yote yanaendelea jamani, hii story inasikitisha. Watizamaji ambao wanafuatilia story hii kama mimi jamani, hii story inasikitisha. Eh? Mama anawezaje kufanya mambo yote haya? Mbona alikuja hapa na uso mkavu kama samaki ambaye amevuliwa baharini, sasa ameshakaangwa. Haelewi anataka kulika ama haelewi kufanya nini jamani. Hebu tuendelee kumsikiliza kaka yetu. Kaka, ikawaje? Pole kwa matatizo.
Mwanamke huyu asiyekuwa na sura ya haya, baada ya kuniachia mtoto wetu, alipata mzungu kama nilivyoeleza hapo awali. Mzungu huyu alitaka waondoke wote Australia. Alimdanganya mzungu huyo hajawahi kuzaa wala hajawahi kuwa na mtoto. Walikuja ndani ya nyumba yangu na sikuwafukuza, sikuwazuia, kwa sababu nilimpatia mamlaka mke wangu, nikiamini kwamba ni mke wangu, ya kuishi nyumbani kwangu kwa uhuru anaoutaka. Lakini alidiriki kuja na mzungu wake na wakalala nyumbani kwangu, na bado sikuwafanya chochote. Niliwaangalia tu, walinichukulia kama mpumbavu. Wakati huo tuko na mtoto ambaye anaumwa pale. Baada ya siku kadhaa aliamua kuondoka na kwenda zake Australia na mzungu wake. Anarudi leo hii anamtaka.
Du, kaka yangu, hebu tumalizie hapo kwanza. Tuachie hapo kaka yangu kwa siku ya leo. Mambo ni mazito jamani, mji mzito. Eh? Ndio maana jua linatuchoma kama jua la kiama. Nikajiuliza shetani huyu amezaliwa huku ama shetani gani jamani? Mbona jua hili linawaka kiasi hiki? Kumbe mambo ya mjini jamani. Eh? Nyinyi wanawake jamani, wanawake wenzangu jamani. Kama hujafikia bado kwenda kuzaa na kuolewa, unamtesa nini mtoto? Eh? Kwa nini umtese mtoto umpe shida? Tashribi za maisha haya jamani. Eh? Jamani. Hebu tupate jamani, tupate wadhamini kidogo, tangazo kutoka kwa wadhamini then tutarejea. Doreen TV ina mambo jamani.